Angalia muni namba imekula kipara. Kwanza mimi sichekeshi. Yule si mama mmoja tu anajitangaza.
Eh?
Yule mama tu. Kwa upande wa Nagwa nishaenda nikatamba.
Ukatamba mbele yake.
Mbele yake nikatamba sana tu.
Ukamkalisha.
Na hiyo video ninayo.
Ukamkalisha kabisa. Na anakaa.
Vizuri kabisa. Na anakaa.
Mpenzi mtazamaji wa Stein TV, tuko na Daddy P ambaye utaweza kumsikia hapa. Mambo vipi bro?
Ah, mambo poa vipi blaza?
Bwana umenila mabao. Umeamua kunifanyia surprise.
Lakini samani pia tulikuwa tuna test mitambo. Je, kweli tunaweza? Kwa sababu huwa tunatamani sana kuwaonyesha watu kuwa sisi tunaweza na tuna kitu.
Au sio?
Hivyo tukaamua tuwafanyie surprise. Je, tutaingia kwenye uhalisia? Lakini tukaona kweli mmejaa kwenye mfumo.
Ah. Na mjatuambia sasa nini tusikie tu.
Nadhani tungewaambia isingekuwa serious kama vile.
Okay, jina lako nani? Jina lako kamili.
Jina langu kamili mimi naitwa Tariq Michael.
Tariq.
Yes.
Daddy P limekujaje?
Daddy P mimi nina mtoto mmoja anaitwa Patricia. Hivyo kwa hiyo nilijiita Daddy P.
Daddy P.
Yes.
Okay, tumeona sasa hivi wasanii wengi wanakuja kwa character ya usela, uhuni kama hivyo wewe, kuna Nagwa, kuna Ngadu. Kwa nini yani style hizi mnazipenda sasa hivi? Kila mtu sasa anakuja na style. Lengo ni nini? Mnafundisha jamii kuwa wahuni ama mnaelimisha jamii kwa kivipi?
Nimekusikia umesema kuna Nagwa, kuna Ngadu. Mimi nadhani Nagwa namtambua ila Ngadu simjui na sijui ni nani.
Ngadu mjui.
Yes.
Hujawahi kumuona kabisa.
Sijawahi kumuona.
Hujawahi kufuatilia series ya Memkwa?
Hapana, sijawahi.
Nakuaga na kina Steve Mweusi.
Ngadu yuko vipi kwani?
Ngadu. Ana kinywele fulani hivi anakining'iniza.
Yule ndo anajiita Ngadu.
Yeye anajiita Ngadu.
Sasa yule si mama mmoja tu anajiita Ngadu.
Eh?
Yule mama tu. Yaani yule mimi namuona mama mbwa akikaa nyumbani anapika pika nini. Sasa ulichekuona wapi mwanaume ana vinywele ameweka hapa anasuka. Hapo anajiita muuni. Angalia muuni namba imekula kipara. Kwanza mimi sichekeshi. Wewe mwenyewe ukiniona unajua kabisa huu muuni. Ila kiuhalisia mimi sio muuni.
Yeye amesema kwamba hajaona muuni yoyote, hata huyo Nagwa anamuona kawaida, lakini upande mwingine wewe haukuwepo. Kwa hiyo leo hii tunasema yule ni yani, kwa nini mnagombania sasa huu sera kwamba mimi ni Kontawa?
Lakini mimi nadhani kila mtu anatamba pande zake. Yaani mimi ukija Ubungo hii yote, yaani wilaya yote ya Ubungo, mimi ndo the king. Yaani hakuna muuni yoyote anaweza kutamba pande hizi. Ila pande zao mimi ninaweza nikaingia na nikatamba kwa sababu najiamini na najikubali.
Kwa upande wa Nagwa unaweza ukaenda ukatamba.
Kwa upande wa Nagwa nishaenda nikatamba mbele yake, nikatamba sana tu.
Ukatamba mbele yake. Ukamkalisha.
Na hiyo video ninayo vizuri kabisa na anakaa.
Na ukamkalisha kabisa. Na anakaa. Kwa Ngadu.
Ngadu mimi simjui.
Kwa hiyo ukipata location kwa Ngadu ni wapi?
Naweza nikamtimbia alafu nikamuonyeshe kwamba wanaume wako hivi huwa hatuchongi sana.
Sawa, character ya usela uhuni, nini ambacho mnakielimisha kwa jamii?
Kwa sababu kwenye maisha yenye uhalisia pia wewe mwenyewe unaona. Na ndio maana umesikia kwamba mitaani kuna watu wanakaba hivyo kama kuja mtaani kwetu na kweli tukakutikisa. Yaani basi sisi tusingekuwa tumewaita, reality wewe ungejua kabisa ni kweli mtaani mambo hayo yapo. Ila kwa sababu tumekuita, ila ukajua kabisa hii ni contact ambayo tulikuwa sisi tumeandaa, tunasema oya, yani sisi sio wewe tu. Tunaweza tukamtingisha hata dereva boda, tukachukua boda, tukamkalisha chini, afu dakika za mwisho tukamuita tukamwambia chukua boda yako.
Tumeona kuna clip yako moja upo na Mkojani. Kwa sasa unafanya kazi na Mkojani?
Mimi nafanya kazi na Mkojani. Wasanii wengi sana wakubwa nimeshiriki nao. Pia kuna kazi zingine ambazo sijawahi kuziona, ila nimeshiriki za wasanii wakubwa wengi sana.
Ushapata ofa ngapi za tamthilia ambazo zinaruka kwa sasa hivi tofauti tofauti?
Nilishapata kwenye tamthilia moja inaitwa Noma. Ila sema sasa character ambayo walitaka kuniweka wao mimi nilikuwa sitaki.
Ilikuwa character gani?
Nadhani sijui ya ndoa, ila mimi nilikuwa nataka ya uuni.
Kwa hiyo ukakataa hela.
Yaani shida sio hela, mimi nimeamua kujiweka hivi. Nimeamua kujicast nicheze hivi. Kwa hiyo mimi character yote hata tamthilia iwe vipi, ila kama ihusiani na character yangu niliyojiweka siwezi kushiriki.
Hata kama kuna mzigo mrefu.
Yaani brother hata iwe shingapi.
Sasa wewe upo kwenye sanaa unatafuta nini? Unatafuta hela, unatafuta nini? Kitu gani ambacho unakilenga sasa? Kama mtu anaandaa tamthilia yake anakutaka wewe uende ukacheze mtu fulani, lakini hutaki, unataka sini ya uhuni, hautaki na mzigo umewekewa. Lengo lako nini kwenye sanaa?
Aha. Lengo langu ya kukataa ile sini kwa sababu kwanza moja, era nilokuwa naitaka mimi wao hawakutaka kunipa. Hivyo kama mtu anataka nikacheze tamthilia yake, basi atanilipa hela ile ninayoitaka mimi. Nitacheza nje ya uhusika wangu niliona.
Kwa hiyo umekataa ofa kama ngapi mpaka sasa hivi?
Nimekataa 4 nadhani.
4.
Yes, itwa na Clamvevo nikashiriki kwenye Snake Boy, sikuenda.
Au kwenda? Ulikataa.
Nilikataa kwa sababu pia kwa sababu ya yeye vile anavyotaka nicheze. Mimi nilimwambia kama kuna character ya uhuni umeniandalia fresh. Yaani mimi siangalie yani bro, mimi kwenye character ya uhuni hata ukiniambia nije kucheza bure nakuja.
Lakini kama hamna wewe haushiriki kabisa.
Sishiriki.
Okay, malengo yako ni yapi katika sanaa sasa hivi? Yaani matarajio. Watu watarajie nini kutoka kwako wewe?
Mimi bro, cha kwanza kabisa mimi namuomba Mungu anipe tu busara na hekima. Ila nadhani vitu vingine, na pia natamani sana kufika mbali. Natamani kufanya mengi makubwa, ila ni kwa sababu tu ya bado dunia haijatutambua.
Okay.
Ila dunia ikitutambua bro, mimi nina malengo ya kufika mbali. Yaani mimi natamani kufika hata nje ya Tanzania, nikashiriki huko movie zangu.
Neno lolote kwa Ngadu na Nagwa, wauni ambao wanajulikana lakini muuni upo kumbe umesizi. Neno lolote kwao.
Nagwa siwezi kumuongelea sana kwa sababu Zawei Nagwa mimi namkubali.
Au unamuogopa?
Simuogopi.
Sawa, twende.
Simuogopi. Nagwa mimi namkubali, alafu ni bla zangu, namheshimu sana. Kwa sababu nilisha kufanya naye kazi mwaka jana mwezi wa pili. Pia nilishutiki kwenye series yake, mimi nilikuwa muuni ambao natamba pande zingine, yeye anatamba pande zake. Lakini hiyo series mpaka leo sijawahi kuiona. Hivyo nilibahatika kukutana naye kwenye series nyingine ya Mama Ngwengwe yule Hanifa.
Ndio crew yako hii.
Hawa vijana wangu wapo wengi sana ila
Mambo vipi?
Poa, vipi bana?
Fresh. Na wewe character ya uhuni.
Good kabisa. Mimi napenda kumsupport brother zangu Popa.
Popa.
Naenda aliniambia mdogo wangu kuwa pembeni yangu ili tuone chochote kitu kutoka kwako.
Na wewe umechagua character ya uhuni.
Yeah, na mwenyewe anapita nayo humo humo yani.
Humo.
Yeah, naikubali kinoma.
Okay, una kundi lako la maigizo.
kubwa sana.
Wito wako.
Wito wangu mimi kama nilivyokuambia bro, natamani sana kufanya kazi kubwa. Hata hivyo nimeshoot series zangu, kuna Possession, iko Maumivu ya Mtoto, kuna Sura Sio Roho. Hizo zote zipo kwenye akaunti yangu ya Popa Film.
Okay. Na mtu akikutaka kwenye mitandao ya kijamii unatumia jina gani?
Popa Film.
Instagram.
Mitandao yote ya kijamii natumia Popa Film yote.
Sawa, ikitokea sasa mmekutana kwenye movie moja ya Usela na Ngadu, itakuwaje?
Yaani hawezi kutoboa.
Hawezi kutoboa.
Sure hawezi kutoboa.
Neno lolote basi kwako.
Ngadu mimi namwambia hivi, Ngadu ni mchumba tu mbele yangu. Ngadu hawezi kutamba sehemu zozote ninazotamba mimi. Na mimi naomba series yoyote ije kunikutanisha naye mimi na yeye, afu ile uhalisia. Afu muone wenyewe, mtaona tu.
Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho, mimi nawapenda sana mashabiki zangu wanaonifuatilia. Pia tuendelee kukaza, ujue sanaa ni ngumu sana. Alafu ni rahisi. Ukiipenda ni rahisi, lakini usipoipenda ni ngumu na utaichukia.
Okay.
Mimi nawapenda sana mashabiki zangu pia brother, salute sana. Leo umeni surprise, sikutegemea kuwa wewe ni.
Na mimi ni surprise.
I don't know.
Bwana, shukrani sana bwana, ulikuwa na mimi Raji Classic, niko pande za Riverside Ubungo. Leo bwana nimechezea makofi. Ilikuwa surprise, amejifunga alafu sikuelewa kama ni yeye. Nilichezea kweli kweli, lakini ni moja kati ya surprise. Sio kama ni muhuni kwamba anakaba ni mtaani, hapana. Ni ameamua tu kunisurprise kwa sababu nilitaka nifike kwake. Lakini matokeo yake nikalamba vibao leo bila kujijua kama ni yeye. Kwa tu mwisho wa siku tumsupport, tuingie kwenye katika mitandao yake ya kijamii, Instagram, TikTok na YouTube, tukamsupport mshikaji mwenetu. Imradi twende naye sawa. Endelea kutazama Stein TV kwa vipindi bora ambavyo vinaendelea. Nyuma ya kamera yuko Prix Mafoto.